Yes, bwana mtazamaji wa Supa TV, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Leo tumesogea katika kisiwa cha Ukerewe kama anavyoendelea kukwambia hapo awali. Tumekuja kuzungumza na mashabiki na hapa nipo na mdada mrembo, yeye anaizungumziaje Yanga yake? Mambo mzima, unaendeleaje?
Poa, mambo mzima? Niko poa, sijui wewe.
Wanakufahamu kwa majina gani?
Naitwa Angel.
Angel. Angel Yanga, Angel nani?
Angel tu, Angel Yanga.
Angel Yanga. Unaizungumziaje Young Africans?
Naipenda sana Yanga.
Ndio. Kipi kinasababisha uipende Yanga yako?
Sana tu. Naipenda tu. Yaani mimi Yanga hata wafungweje, mimi nipo tu Yanga.
Upo.
Naipenda.
Mchezaji gani unampenda Young Africans?
Nampenda sana Mayele.
Mayele.
Sana tu.
Kwa hiyo ukimuona hata Mayele sasa hivi naomba Mayele mimi nakupenda.
Namwambia kabisa, mbona niseme kweli?
Ndio. Hebu mwambie Mayele kupitia Supa TV naye atakusikia.
Mayele mimi nampenda katika wachezaji wote.
Ndio.
Nampenda sana Mayele.
Kwa hiyo hata ikitokea leo akaja kuchumbia fresh.
Aje tu, niko free, sina mchumba afu. Aje.
Mbona msubiria Mayele?
Akija ananichumbia, nasikia na mke nakuwa mke wa pili, niko tayari.
Umeshakuwa tayari kwa mke wa pili?
Niko tayari. Ila mkeo asinichukie.
Ndio. Bwana, pengine tukija kwenye michuano ya kimataifa tunaona Young Africans anakuja kucheza na Rivers Jumapili. Kwanza mchezo huu unauzungumziaje kama shabiki wa Yanga, mchezo wa marudiano ambao utachezwa siku ya Jumapili?
Mimi sina usemi.
Ndio.
Kikubwa tunamuomba tu Mungu atusaidie.
Ndio.
Lakini naamini tutashinda.
Bao ngapi?
Tatu.
3.
Tatu ya bila.
Nani na nani? Nani na nani wakwenda kushinda hayo mabao unayoyaona wewe?
Namba moja kabisa namzungumzia Mayele.
Ndio.
Anaifuata ni nani? Fiston.
Musonda. Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ndio.
Hao ndo wachezaji nawapenda.
Ndio.
Ila anamzidi sana Mayele, Mayele nampenda.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Haya, poa, baadaye.
Haya. Bwana akizungumza anasema kwamba yeye anampenda sana Fiston Kalala Mayele na ana mchumba yuko tayari kabisa kuja kuchumbiwa hapa. Bro, umemsikia mwanadada akitoa tambo zake?
Nimemsikia.
Ndio.
Ndio.
Unaizungumziaje Young Africans?
Yanga? Yanga kaka. Mimi labda nikutoe hofu. Yanga sio ya kuzungumziwa tena sasa hivi. Yanga iko kimataifa zaidi. Hao wetu hao ndugu zetu hao manyao hawa. Kwanza wameenda Morocco na baridi sana, wameenda Morocco na baridi sana sana sana. Ile juzi mechi ya juzi hii mechi ya juzi wameshinda, lakini walioshangilia wale wa Morocco ndio wameshangilia zaidi kuliko wao. Unaona? Yaani wameshangilia zaidi kuliko wao. Unaona? Sasa kule wameenda na ubaridi kweli. Sasa ndugu yangu, leo Ijumaa leo. Na kule kwao ni Ijumaa. Sasa vipi? Zikipungua sana, zikipungua 5. Hizo zimepungua. Kwa hiyo bana, mimi nilikuwa naomba hao manyau wenzetu hao ndugu zetu. Ndio hivyo, tumempenda zaidi ila Mungu kawapenda zaidi.
Tukianza kuizungumzia Yanga yako kuelekea kwenye mchezo wa marudiano, unauonaje mchezo
Mchezo wa marudiano wa Jumapili.
Jumapili?
Hao watu wameshakufa kwanza, wametoka kule hawana hata morali. Ila sasa mimi cha msingi naomba tu uongozi, benchi la ufundi wasijisahau. Zile goli mbili sio nyingi. Hata wale jamaa wamefungwa, lakini wametoka kwamba ngoja twende kitakachotokea. Ina maana wanakuja kucheza kufa kupona. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nashauri viongozi wa Yanga, benchi la ufundi wasijisahau, wawe makini sana. Zile timu bana, haya ni matoano. Kwa hiyo zinakuja kwa kusema kwamba basi ngoja niende, kitakachotokea kitokee. Sasa ndo viongozi wa Yanga na benchi la ufundi wakijisahau, zinaweza zikarudi na tukafungwa 3, game ikaishia hapo. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nashauri viongozi wa Yanga na benchi la ufundi kiujumla liweze kukua makini sana. Zile goli mbili sio haba.
Pengine unauzungumziaje ubora wa wachezaji kuelekea kwenye mechi hiyo?
Ndugu yangu, hii Yanga ni hatari. Nikianza kuchambua moja moja hapa tutafika mpaka jioni. Naomba nikwambie ndugu yangu, kakaangu kwamba yani kwanza kabisa huyu dada aliyemsema Mayele huyu, yule jamani hatari aisee. Anaweza akakosa mipira yeye kama yeye, timu sinachezea chini. Akachukua akaenda sasa akaamua yeye kwamba ngoja niende nichukue nitengeneze mimi kama mimi. Kwanza kabisa anachukua, anamwanzia yeye mwenyewe ndio anatakiwa, yani yule ni striker ujue. Ni striker, bonge ya striker kwanza. Anachukua kule mpira, anatoka kule yuko speed. Unasikia? Yuko speed, anaenda anafunga. Kaka, ujue yule Mayele ni hatari yule. Yani yule Mayele kwanza nahitaji kama yani wamboreshee mkataba.
Wanakufahamu kwa majina gani? Tuanze kwa majina, lakini pia unajishughulisha na nini hapa kwenye hichi kisiwa?
Kwa majina naitwa David Martin, ninajishughulisha na Mimi ni mtu ambaye nashughulika na kushevu watu. Tunafanya makeup, tunatengeneza nywele, pia tunasafisha miguu. Yaani huduma zote zinapatikana hapa.
Ndio. Kwa hiyo wananchi unawasihi kwamba wakifika hapa Ukerewe Nansio wasipate tabu yoyote.
Yaani mwananchi yoyote unayejiona kwamba ni mwananchi uliye wa kweli, ukifika tu Nansio, ukishuka tu bandari ya kwanza hapa, unatazama mkono wako wa kushoto, unaangalia baba shop moja kali sana inaitwa Gwiji Baba Shop. Hapo unapata huduma nzuri sana na mapokezi ambayo yako vizuri sana. Kiufupi tumekamilika kila idara. Hey.
Bwana ndugu yangu, kwanza unaizungumziaje Yanga yako?
Yanga nitazungumzia kwa ufupi na historia kidogo ya timu yangu.
Tungeanza na historia ya timu yako. Una historia gani na timu yako?
Mimi nimeanza kuishabikia Yanga nikiwa na umri wa miaka 12. Nimeipenda Yanga kulingana na historia yake, jinsi ilivyoanzishwa mpaka jinsi ilivyowekwa miko yake, jinsi ilivyo mpaka sasa hivi iko kwenye ubora ule ubora ule ambao nilikuwa nauona tangu naanza kuishabikia Yanga. Tulikuwa hatuna mpinzani ndani ya nchi hii. Nadhani ukitafuta katika timu moja, katika timu ambayo inaongoza kufunga timu zote hapa Tanzania ni moja tu peke yake ambayo ni Yanga, klabu ya Yanga Africa. Ndio klabu ambayo inaongoza kufunga timu zote, na tumefunga mara nyingi, na yule ambaye anajiita yeye ni mkubwa anashiriki klabu bingwa. Yaani naweza nikasema kitu kidogo tu ambacho kina kwamba yeye, sisi tulianza, yeye anakuja kama vile kusawazisha vitu ambavyo sisi tumefanya hapo nyuma. Maana hata akisema robo finali, sisi robo finali tumeingia miaka ile, kipindi kile haya mashindano hayakuwa yanaitwa nini? Hayakuwa yanaitwa Champions League. Sisi tumefanya hivyo vitu, ila mtu ambaye hajui ameanza kushabikia Simba miaka 4 iliyopita anaweza akapinga kila kitu anachokiona, kwa sababu sisi Yanga kama Yanga kutoka kwenye utawala wa Manji wa kina Bulamali, ndo Yanga ile ambayo nilikuwa naijua mimi. Nimeipenda Yanga kwa sababu ya nini? Yaani jinsi historia yake na jinsi inavyo perform. Kwa sasa hivi ukichukua ile current form ya zamani na current form ya sasa hivi vinaelekeana kufanyeje? Kufanana. Isitoshe kwa sasa ubora uliopo sasa hivi ni mkubwa kidogo zaidi ya ule ubora wa nyuma ule. Kwanza Yanga imetengenezwa kwenye ubora ambao ni una miungo mitatu ambayo naweza nikautaja hapa.
Izungumzie yote mitatu.
Cha kwanza kabisa tumehaso, tumejitafuta. Labda ni yani kitu kidogo ambacho naweza nikawataarifu ni kitu kidogo tu kwamba naomba muelewe. Kuanzia leo muelewe. Yanga hatuna muwekezaji. Yaani Yanga bado inatumia faida ya wanachama ambao wapo wenye mapenzi na timu. Sisi hatujatangaza hisa kwamba tumeuza hisa kwa mtu. Sisi bado tunatumia ile michango ya watu ambao ni wanachama.